Matatizo ya mazingira ni matatizo ambayo yanahitaji sana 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 kushirikiana, na kufuatana na maelezo ambayo tumekuwa tukiyapata mahali hapa, inaonyesha wazi kwamba ili tuweze kuyatatua matatizo haya ni lazima ushirikiano wa hali ya juu kwa kila anayehusika, kwa kadiri ya akili na ufahamu na utashi ambao Mungu ametupa, kila mtu akiutumia tunafika mahali ambapo ni pazuri. Viongozi wa kitaifa wasingelijua kwamba hapa pana tatizo kama wananchi wa hapa msingelikuwa na ushirikiano mzuri. Na wala hata sisi katika maandiko mbalimbali ambayo yaliandikwa mpaka kuja kufika mahali hapa, mpaka wabunge wenu wao wanaongea sana haya masuala, yasingelifahamika kama kusingelikuwa na ushirikiano mzuri. Na mahali popote tunapohitaji kuwa na maendeleo, tunaondoa vikwazo vyote, tunaendelea kuangalia umuhimu wa masuala yaliyoko mbele yetu na kutunza mazingira yetu kwa ajili ya faida yetu. Kama mngeliweka vikwazo vingi mahali hapa, basi taifa lina maeneo mengi ambayo yana matatizo mengi. Mradi ungeliweza kwenda kwa wenzenu wengine na nyinyi mkabakia hamna chochote hapa. Kwa hiyo mara nyingi sana wataalamu wanapopita wakiuliza ni maswali, wakiuliza mambo mbalimbali, ni vizuri kushirikiana nao kwa karibu kama mlivyofanya, na matokeo yake yanakuwa ni mazuri namna hii. Na penginepo sasa hivi pia naweza kaja pia kuja kutathmini. Watu wanapokuja kutathmini pia inasaidia kuangalia mradi ule ambao umefanyika, je, umefanyika kwa kiwango gani? Umeleta matunda yapi? Yale ambayo ni ya kweli. Je, ni mahali gani ambapo pana shida, pana tatizo lingine ambalo bado mradi unaweza penginepo ukaweza kuendelea kufuatana na maandiko mengine na kadhalika. Kwa hiyo ushirikiano kwenye shughuli za mazingira ni wa muhimu sana. Mazingira ukiyatunza na kutunza na wewe. Nilikuwa ninasikiliza mazungumzo ya viongozi waliopita, wakaeleza wazi kabisa kwamba katika eneo hili baada ya mradi kufanyika tumepata faida 1, 2, 3. Watu wameweza kuvuna, watu ambao walikuwa na wasiwasi na mashaka. Hawa wasiwasi na mashaka ni vitu vya kawaida kabisa kwenye eneo la jamii. Kama pametokea tatizo, kuna wengine ambao wanabaki nyuma kidogo ili kuangalia kama je, hiki kinachozungumzwa ni cha kweli, kina faida. Wakiona kimepatikana, watu wanaendelea ni vitu vya kawaida, wala si cha ajabu kutoka hapa kwenu, ni mambo ambayo ni ya kawaida sana katika jamii.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.